Basi basi.
Sio mambo kipuzi.
Basi.
Ah. Wewe vipi bwana? Umekuja maskani, fuata mambo ya maskani.
Basi usimaindi basi. Haya basi sawa tutulie basi.
Mambo ya mwanamke wangu achana naye kabisa, usimguse dem kabisa.
Basi sawa, si tayari ashaisha.
Na nikija kukuona naongea naye tena. Nikija kukuona naongea naye tena.
Mpaka hii.
Nikija kukuona tena.
Basi basi ashaisha. Basi. Anaambia mtu wangu.
Kwanza mmejuana vipi?
Sasa ndio shemu wangu, nimekuja maskani nimekuona naye, dalili zote zinatosheleza.
Wewe nishakutambulisha mabovu lakini wewe sija kutambulisha babu. Wewe umempata umeongea naye wapi?
Sisi ndio shemu mtarajiwa, mmemuona hapo, si ndio unaongea naye? Kwa dalili zote zinaonyesha kama ndo shemu. Unataka tuumizane tena ya nini? Mambo ya kupigana huko bana menye.
Poa vipi umekuja na bangi?
Subiri kwanza mwanangu.
Bangi umekuja naye?
Da, umesahau babu. Sijui kama wewe si ndio kipurukushani chako hapo ulivyofanya, sijui kama sijaitupa utupa huku.
Sasa umejisahau umekuja kufanya nini hapa? Hebu itizame.
Mambo yako bana, na wewe kuingilia na maongoni itakuwa mmeiacha ile.
Au usiongee sana babu.
Basi mbona ndio.
Unaongea sana hii. Wewe mwanamume hivyo.
Ameshaibu.
Waitaka?
Eh?
Ah,
Hey. We hufungi we. Eh? Weye hufungi.
ushatia mchele? Ah, kesho nakuletea.
Haya, sasa ndugu yangu. Bwana, na jambo moja nitaka kueleza. Na hili jambo lina faida kubwa sana endapo likawa endelevu.
Okay.
Maana siku hizi haitoki tena hiyo, haitoki tena. Ha, subiri, subiri kwanza. Nyamaza kwanza. Nizungumze na baba eh? Unisikia? Maana siku hizi tukienda madarasani tumejaa tele kwenye madarasa. Tungoje huu mfungo wa Ramadhani umalize. Wale wote waliokuwa wakija madarasa tukisikiza darasa vizuri na tukipata elimu vizuri, hatuwaoni tena. Unisikia?
Ndio.
Hatuoni tena. Hata ukiangalia kwenye misikiti huwa tunajazana vizuri tu. Alhamdulillah, safu mpaka nje. Misikiti inajaa vizuri. Lakini ikishapita Ramadhani, basi misikitini tunabaki safu zile zile 4, 3 kwa 2.
Ndio.
Unisikia? Sasa ile mada iliyozungumzwa jana kama alioipatia, kwa sababu ndani yake watu tuliokuwa tunaishi nao katika darasa, tunasikiza darasa pamoja, mna watu hasa na wajua hasa tu zaidi kwamba huyu na huyu na huyu darasa lao kulisikiliza ni mwezi mtukufu tu wa Ramadhani, lakini ile mada imegusa ndipo hasa.
Basi imeisha, basi imeisha.
Sasa unaongea nini? Mimi natetea haki yangu, unajua nani wangu huyo?
Usiwaze, imeisha hiyo, imeisha hiyo baridi.
Aka.
Kona mind au sio?
Msimendi vipi? Umenigusa hapo ndipo.
Usimind vitu vidogo tu hivyo. Mimi siwezi kumchukua shemu.
Oya.
Wewe unaelewa kama mimi siwezi kumchukua shemu. Respect yes.
Sasa mbona bado unaongeongea?
Basi imeisha hiyo, basi imeisha. Basi imeisha. Mpangilie.
Kwa mwanamume.
Mpangilie basi.
Kwa rijali. Kwanza hapa nilipokuwa amesimama leo, sisimame hasa leo. Kaa huko huko. Eh. Hii nini?
Haya poa.
Mimi nahisi usiwaseme vibaya.
Ha?
Usiwaseme vibaya kwa vile wale wamekuja mle.
Ndio.
Tulia kwanza ameshaibu, tulia kwanza.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Aha.
Hajaja ng'ombe, atakuja sasa hivi. Aha.
Unasikia? Tusiwaseme vibaya kwa sababu wale angalau Mwenyezi Mungu amewajalia wamekuja mle darasani, wamo darasani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kuna wengine hata mle darasani pia hawapo. Mwezi huu huu mtukufu wa Ramadhani hata pale darasani pia hawapo.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nahisi wale tusiwaseme vibaya, lakini badala yake tuwaombee dua, Mwenyezi Mungu awaongoze na wao waingie madarasani.
Amina.
Lakini na pia wale ambao wamo madarasani basi pia tuwaombee dua Mwenyezi Mungu awajalie utakapomalizika mfungo huu wa Ramadhani na wao pia wawe katika waja wema, waendelee na ambao walikuwa wakiyafanya katika.
Ndio. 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 Allahumma amina. Mwenyezi Mungu awajalie apewe pesa. Na kuna jambo moja lanisikitisha sana na laniumiza sana akili.
Memaindi mwanangu, fanya masuala yako, tunataka kuumizana tu sasa hivi hapa.
Bana.
Chai yote niliyoinywa asubuhi hapa ishaanza kutoka. Nini?
Lakini kuna kitu hapo. Alafu wewe unajua una umuhimu wako. Kuna kitu hapo. Tukae chini hapo. Au hapa hapa.
Niambie.
Tuongee kiume sasa.
Niambie, nakusikiliza.
Ana shemeji yako mimi ndio nataka nioe ujue. Ushafahamu? Sasa kama nataka nioe huyu, kaniletea habari, unajua kaleta mizinguo, lakini mie sijala ni kwa sababu kasema ni yeye, kasema yeye. Kwa hiyo
Kwanza hiyo mizinguo vipi? Ipo vipi hiyo mizinguo? Utaiweza?
babu we, naiweza, naimudu. Hapa nataka ushauri wako tu. Hiyo mizinguo unaoletea nataka ushauri wako.
Okay, niambie.
Bana hawa nataka nibadilishe. Si unajua mimi sina dini. Mimi naishi kiuni.
Mimi nakuelewa dini hilo hapo dubwana hilo.
Usinipige.
Basi sina kuonyesha hilo hapo.
Usipige dini yangu babu.
Basi maisha.
Kuwa na heshima.
Lakini la kusikitisha, ndani ya mitaa yetu hii utakuja anguka baba, usindame hivyo.
Tulia amesha takuja sunukia hapo.
Ndani ya mitaa yetu hii unaoiona kuna watu wanafanya biashara mchana huwa Ramadhani.
Huwa Ramadhani.
Sasa kama nyinyi watu wa serikali, hebu nakuombeni mupite mitaa hadi mitaa kwa kulishughulikia hili.
Haya.
Eh?
Hebu tuanze na huu mtaa wetu. Watu gani au mtaa wetu wana?
Bwana toba sikio. Lakini kwa ninavyosikia kuna ndugu yetu hapa. Hapa chini, hapa chini hapa. Kuna ndugu yetu aitwa Manjo.
Manjo. Manjo ile ambaye jino moja hana hapa.
Si jino moja tu hana tuvo. Yule. Yule meno yote ya mbele hanayo.
Kashamaliza.
Yule bwana auza vyakula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana kweupe. Hebu tufanyeni utaratibu, mufanye utaratibu, mupite pite humu mchochoroni humu, mukague kwa wale wanaouza vyakula mchana, muwachukulie hatua za kisherekali.
Hebu mshushe kwanza, mshushe kwanza, mshushe kwanza. Huyu mshushe hapa. Mshushe chini hapa.
Atakwenda wapi? Watakwenda wapi?
Kacheze kule. Nenda kacheze.
Watakuwa kacheza eh? Haya, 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 choo. Nenda. Kacheze gololi kule eh? Mshanifahamu eh?
Sasa bwana Maguo,
Shafahamu. Sasa ndio anasema nibadilishe, yani siabudu tumbo, niabudu msosi, ati niabudu msosi.
Abudu msosi vipi sasa?
Niwe Muislamu ili nipate visitaki.
Wewe Muislamu dini ya Kiislamu. Safi, sio mbaya.
Wewe Muislamu, shafahamu eh?
Mimi Muislamu ehe.
Sasa kama wewe Muislamu,
Hamsa salawati mimi. Unanishukulia hoya?
mbwa wewe.
Ndio. Au kisa unaniona nakula mchana tena nini sifungi?
Yaani wewe bora tu ungeniambia Mkristo ningekuelewa.
Hayo mambo mengine ya kawaida tu, si unajua tunasingizia vitumbo tumbo vinauma hivi, lakini ile tupate kufanya ibada vizuri. Hamsa salawati mwanangu. Kwanza kwenye dini yetu raha. Unaenjoy kichizi yani. Hulazimishi kitu.
Bana, mimi sitaki uniambie kuhusu dini yako. Wewe huna dini moja wewe. Mimi nataka unishauri nibadilike.
Nayo dini wewe umejuaje kama wewe umejuaje?
Mimi nataka unishauri nibadilike ama nibaki hivi hivi nipotezeane nayo demu. Hicho ndo ninachotaka mimi, lakini ukiniambia wewe sijui dini yako hivi hivi unanishawishi mtu wenyewe huswali, tuko maskani end time hapa mimi na wewe hapo unanichanganya. Sasa ndo nazidi kunivuruga. Bora hata nipe ushauri tu mimi nibadilishe dini kwa ajili nimpate mtoto au nifanye nini, nipe ushauri.
Wewe unamtaka wewe mtoto humtaki. Sasa wewe si umeniambia nikushauri, unamtaka humtaki.
Maswali gani haya kuuzi?
una uhakika nalo kwanza au shehe wangu unasema tu?
Na ndio maana nikakwambia toba sikio, kwa sababu nakutana na mwenyewe macho kwa macho. Ushanifahamu? Nikajaribu kumjadili katika masuala ya kihekima ya kidini, lakini kaningamuli hakuna mbia ukweli. Lakini katika kufanya upelelezi wangu mie mwenyewe binafsi, nikipita nyuma ya nyumba yake huwa nasikia vitu vitamu vya nukia nukia, supu supu, sijui na nini na nini, vyakula vyakula, afu nasikia sikia mna zogo jingi ndani ya nyumba mchana kwa pesa sita.
Mchana
Unisikia?
sana.
Sasa nataka hapa nyinyi mulifuatilie, mupate ushahidi hili kama vipi hili sala linatendeka kihaki lillahi pale. Munichukulie hatua. Maana watoto wetu watoka asubuhi wamefunga vizuri, lakini wakija mchana huwa mtoto kakazana, yuko strong, yuko vizuri, hali ya kwamba wewe mtu mzima ukitimia saa 9 kwa 10 una uregevu wa mwili, lakini mtoto atacheza gololi, atacheza mpira, atacheza kila kitu.
Washashiba. Ndio.
Unasikia? Enzi zetu sisi tulipokuwa tukifunga, tulipokuwa dogo, ikitimia saa 7 kwa 8 turegevu, twaomba time zifike. Unasikia?
Ndio.
Lakini mtoto leo ukimwita limeng'ang'ana, litele lishahiba.
Litele.
Lakini hapo hapo kwenye kukuuliza hivyo usimtolee macho sana.
Wewe subiri, sio hivyo.
Unasema swali ya kipuuzi.
Wewe unajua dini ya Kiislamu kwanza imekataza maovu, unajua.
Mimi sijui lolote hapa.
Sasa ndo nakuelekeza, imekataza kwanza usiwe na masuala ya kushirikiana na nani hao wanawake hawa. Ndio la takrabu zina, usikurubie. Mimi nimepita mwanangu Mbanda, nimepita huko nyuma, sio poa. Usikaribie sasa hata kidogo, yani ile selusi tu usifikie. Aha, unaacha hilo la mwanzo.
La kwanza.
La pili, mambo yote machafu kama tunafanya hapa unapotezea kwanza. Ndio hivyo, ukifanya ubishi wako mwanangu, ndio hivyo. Sasa kwa uko tayari?
Ya pili, yaani sifute bangi mimi.
Usifute.
Ah, we. Twende jingine.
Jingine limenitoka kidogo, lakini ndio hivyo. Kwa mambo machafu sasa tunatakiwa tuyaache.
Oh, mawili tu.
Hamna, sio mawili, hapo mengi ndio mmesahau sasa, si unajua kichwa hakipo vizuri sasa hivi. Ndio kama hivyo, lakini nimekumbuka. Vile vile unatakiwa ukiingia kwenye dini ya Kiislamu usiingie kwa ushawishi kwamba umemtaka mtu au umemtaka demu au kama mwanamke kamtaka mwanamme. Wewe kama wewe na kuzungumzia, si unataka kuingia kwenye dini ya Kiislamu? Sio ndo kwamba kakulazimisha mwanamke uingie ndo ukamfuata mwanamke. Hapana, hiyo sivyo. Unatakiwa uingie kwa moyo wako ili bakuli useme nalo vizuri. Yaani ndio umeingia nao kwa moyo wako safi kabisa, usiingie kwa ajili ya kitu. Hiyo inakuwa haifai. Dini ya Kiislamu inataka uingie kwa moyo wa dhati kabisa. Usifate mtu, usifate dini kwa ajili ya kupata kitu au kwa ajili ya kupata kitu fulani, pesa nini, amna, hiyo sivyo. Mbali na yote, ukifanya hivyo ni sawa sana umejamba mtano mtoni au umeharisha mtaroni mwana. Hapo utabugi, tena utabugi sana sasa. Ukifuata dini kwa ajili ya kitu, hiyo haifai, haifai kabisa. Sasa kwa moyo wako wa dhati kabisa unaingia kwenye dini, nafanya ibada mwenyewe, nitabadilika badilika kidogo kidogo. Swala mabangi tunaacha, mademu unaweka pembeni. Ila kama unataka kuwa na demu wako yule pale mwenyewe fresh kama alivyokuambia au kama ulivyoniambia, kama ndio umekubalika kwao, sijui vipi, ndio hivyo. Nasawazisha tu.
Sasa bwana Maguo,
Ndio.
kwa hilo na kuahidi tutalifanyia kazi.
Ndio.
Hapa tukijaliwa ndani ya siku mbili hizi utasikia majibu.
Sawa sawa. Yeah?
Aha. Hilo tutalifanyia kazi bana.
Ndio.
Tia bakora wote hapa. Habakishwe kwanza unahakika manjo mwenyewe yule manjo alinuza genge lake siku za kawaida za.
Bwana we. Mimi sijaona kwa macho, lakini dalili zote ninazo, kwa sababu yule mtu unavyomuona si mtu wa kawaida. Unisikia? Maana ile banda lake liuko chini bondeni huko. Sawa? Ambapo kwa mtu wa kawaida hawezi akafika. Unisikia? Lakini watu wanaofika kule ni watu ambao kwamba ni washenzi na walaji mchana kweupe. Hebu jaribuni kutia miguu kule.
Maana mimi sije kaja nikatoka na watu hapa kikiri kikiri makwaju nini nikifika kule au madawa ka hayana mashiko.
Hata kama iko hamujamuona, basi Mungu bado anastiri.
Basi liache hilo bwana.
Unisikia?
Liache.
Lakini na 100% mutampata sehemu husika.
Ah, hilo lishafika hilo bwana.
Bwana mimi sina ukazi kwa sababu kwa kwangu bado sijapeleka futari.
Ala. Time tayari au unaona mapema sana?
Tatizo nenda kutafuta futari.
Basi haya inshallah.
Nataka niende sokoni hapo kibanda maiti nikatafute futari.
Basi haya inshallah bwana.
Kwa hiyo tutakuja kuonana.
Haya haya.
Haya inshallah.
Nawe waziona rahamani,
Amin. Twenzetu.
Baadaye.
ila mwisho wetu twaamini muongo wa jini wewe.
Oha. Twenzetu nyumbani. Twende zetu nyumbani time hizo.
Tusaidie, tuwalee watoto wetu.
Vipi, mbona unawaza sana?
Hapa muone nimepatikana.
Kwa nini? Si unaniona mimi mwenyewe hapa, mimi sina habari ya demu. Wewe mwenyewe unajua sasa. Ile vitu vyetu siwezi kuacha kwa sababu ndio hivyo vinaniweka kichwa sawa nini fresh.
Ni sawa. Sasa fanya kitu kimoja. Niingie kwenye dini ama nimwache yule mwanamke? Nishauri. Sababu umenitajia vitu kibao vya kuacha hapo, mimi siwezi.
Huwezi.
Kwa hiyo nishauri wewe.
Mpotezee mwanamke yule kama unamtaka haswa.
Wewe usijiweke hivyo. Kama unamtaka yule mwanamke, sikiliza.
Nzito hapa.
Unaingia kwenye dini, umenifahamu vizuri? Kwenye dini unaingia vizuri kwa moyo wako kabisa. Mwanamke yupo, unaenda kufuata sheria za kwao na za dini fresh, unamfuata, unamuoa. Au ndo hupo naye kwa ajili ya kumuoa?
Ramadan, Ramadan, Ramadan. شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان.
Mama jimbi. Nishachoka. Kila siku ukienda kondeni ukirudi unarudi madiani.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Wa Iran tumemkuta.
Hayupo.
Tunaomba tupite basi kidogo.
Kwa kama nani?
Tunaomba kupita. Kwanza
Karibuni.
hapa hapa panatosha. Tutakaa tu hapa.
Karibu.
Mama nipasulie.
Nikupasulia unataka upikie nini?
Umesema ni kune ya ziada tu kama kuna kitu. Si ndio ushaleta hiyo mijibu?
Kwanza jana usiku ulienda wapi? Huna jibu? Nimekwambia tuanze tu msikitini tarawehe, ukasema unaumwa. Nimerudi hapa hupo, wapi ulikokwenda?
Kuonana na Jay.
Vipi?
Umeenda kuonana na Jay mama?
Mwanangu, unataka niseme vipi mpaka unifahamu? Au niseme kwa mdomo gani wewe usikie? Hizo Jay gani? Ramadhani kama hii mwanangu unaenda kwa Jay kufanya nini? Tena isitoshe unaenda usiku kufanya nini?
Lakini sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya, umeenda kufanya nini?
Nimeenda kuongea naye kuhusu lile swala la kubadilisha dini.
Usinidanganye, mimi si mtoto mdogo. Unaenda kuzungumza naye kuhusu swala la kubadilisha dini usiku.
Pesa
Shikamoo baba. Karibu, karibu jikoni.
Haya sana.
Hapa salama.
Hajafa.
Kama ugomvi utaanzisha wewe. Karibu kae baba.
Piteni ndani basi.
Haya, leo tunakaa hapa.
Na isitoshe umeniambia unaumwa. Kama unaumwa ungelala. Ukangoja asubuhi ukaenda.
Sio hivyo mama, hiyo ulitumia kama nafasi tu kwa sababu mchana siwezi kumpata, alafu inakuwa sio vizuri.
Ungeliniaga.
Nimefunga.
Ungeliniaga. Kwa nini hujaaga? Umeniambia unaumwa, umebaki ndani. Alafu mimi ninatoka na wewe unatoka. Kama ni swala la kwenda kumwambia ni muda mdogo, mbona umerudi masaa tele? Maneno mna usemi wenu mkisema, sijui unaupa Ramadhani hii mwanangu, na we utakuja kuupa.
Rudini nyumbani kwanza, na mimi nakuja huko kwa sasa, nitakuja huko.
Wewe Muislamu, sisi hapa hatujafika hata siku moja. Hapa utuulize angalau tumekuja kwa shida gani kwako? Au tumefanya makosa kuja kwako?
Hamjafanya makosa. Lakini ndo
Kama mimi na mwanangu tumefanya makosa kuja kwako, mchukue mkeo njoni kwetu. Si hatuna matatizo. Tukae, tufahamiane, tusikilizane, basi. Ututimizie mahitaji yetu, mimi na mwenzangu, mimi sina matatizo naye. Sasa sijui wewe umejipanga vipi?
Wewe ndio umemchukua mamako ukamleta hapa?
Ndio baba. Nimekosea?
Nakuuliza.
Nimekosea baba kumchukua mama nikamleta hapa?
Wewe ndio umefanya mazuri haya? Eh?
Punguza
Au unataka kushuhudia ugomvi wa babako na mama?
Kwani tuna ugomvi?
Wewe mwanamume. Eh? Wewe umezaliwa mwanamume. Mimi najinasibu na mtoto, kumbe mtoto wenyewe unakuwa mama mwenyewe ndo wapi?
Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah lazim. Mungu tusamehe, umsamehe na huyu bwana.
Hebu nendeni nyumbani, nakuja mchukue mamako.
Umsamehe na huyu bwana kwa maneno anayoyatamka.
Na mimi nakuja huko. Mchukue mamako.
Mimi siwasikilize wageni. Kwanza nakuja leo. Wasikilize nini na shida yao. Bado nakuja kusukusa. Kuna kitu kibaya umekifanya eh?
Sasa samahanini kidogo, kuna simu ya kazini hapa imeingia. Kwa hiyo mimi nitakuombeni niwachie jahazi lenu inshallah.
Sasa bwana, tafuta mahala tukae na mwenzangu akae anijue nimjue. Tanzania niona leo mwenyewe nashangaa. Sijui hata umemzugazugaje.
Utakuja kuupa Ramadhani zako unazozifunga zote zikawa sizo. Je, huyo jei gani aliyokuwa kashaingia ndani ya mji huu? Nakwambia tu hawasikii wala hawaoni kwa jei. Mwanangu, mwanangu, usitake kunitafutia balaa mie. Haya. Nipe mie hata kukuniwa nazi na wewe sitaki, toka. Ushaenda kwa jei, usharudi kwa jei, mshaupa nyi. Ondoka. Nitafanya mwenyewe kila kitu. Maana mshaupa nyi. Ramadhani kama hii uende ukahangaike na jei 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 huyo gai. Nipishe nikune mwenyewe nazi yangu. Nitafanya kila kitu mwenyewe. Nafikiri unaona shughulisha wewe. Kazi upumbavu tu. Ramadhani kama hii yote mtu anatoka jei jei jei. Hizi jei sijui jei gani nazo. Ziloingia hapa hazitupi hata nafasi. Mtihani hasa huu tena ushakuwa. Alafu nishachoka kula vijimbi, chakula kula vijimbi. Babako anakuletea hapa anachokileta. Hicho unachokitaka kizuri babako kakileta. Utakula hivi hivi vijimbi ninavyovileta mimi. Pumbavu.
Ndicho jiamia hapa tufahamiane. Mwenzangu. Jana mtoto, lakini mtoto kapata simu ya kazini kaondoka. Mwenzangu, wewe ndo mke mdogo, mimi ndo mke mkubwa. Kama alikuwa hajakwambia basi itakuwa kajificha kwenye kichaka cha njugu. Lakini mimi leo nataka niyafichue yote yalojificha, kwa sababu mimi nataka kheri, sitaki shari. Huyu bwana naye tumuokoe, yuko mbali mwenzetu.
Nafikiri unamuona. Tuende sambamba na maadili yetu ya Kiislamu. Aswali, atoe cheni shingoni, mapete kavaa kama Masai. Kidogo tu mshughulikie mwanamume kama itakubalika mwenzangu. Najua itakubalika kama nawe Muislamu hutokataa. Mimi sina matatizo. Mimi kama ni dada yako tu, uje nyumbani. Ulilo nalo unambie, na mimi lilo nalo nitakwambia. Tuwe kitu kimoja, tumweke sawa mwenzetu, mume wetu, kama kweli tunampenda. Na sheria ya Kiislamu inasema mwanamume aoe kuanzia moja, wawili, watatu mpaka wanne ndio mwisho wake. Kwa hivyo kishaanza na wawili. Sasa atatizama uwezo wake, ataongeza na wawili waliobakia au tabakia sie. Lakini ninachokuomba mimi kama dada yako, kwa yote, yani kwa kuolewa, kwa umri, hebu tumweke sawa mume wetu. Ule Uislamu wetu ukosheke. Wewe akioa watatu mwache, mshukuru Allah. Akioa wanne mwache, tumshukuru Allah, kwa sababu Mola mwenyewe ndo kazungumza kitu hicho. Sisi tutizame nafasi zetu tu atazotuweka. Sawa. Kikubwa kinachotakiwa kwetu sisi aende na uadilifu. Hebu tushirikiane. Kubali kushirikiana na mimi. Nimeshakuwa mtu mzima, nishapita mbali na nishawaona wengi wazee wetu waliofanya kitu kama hichi. Usiwe na dongi wala usiwe na nini. Tukijiweza mimi na wewe, naye tushamuweza huyo. Tusiwe na ndoa za vijana wa sasa hivi. Yaani mkubwa kwenda kwa waganga tena, mizizi, vitandikoni kuweka vihirizi, tukaja tafuta kuaibika. Kwa hivyo hebu tuende vizuri kama sisi Waislamu. Hao waganga peke yake wagombanishaji. Tusiende huko. Sisi ni kazi yetu kumuomba Allah tu. Tukimuomba Allah atatusaidia. Tumweke sawa bwana mkubwa. Lakini kwanza hizi mambo za cheni, hebu kwanza mwanze wewe, kwa sababu mambo yakaanza kwako. Mimi nilipokuwa naye hakuwa na mambo hayo. Unaona tulikuwa wazuri, anaswali, ana nini. Hebu jaribu, mimi nitamalizia. Na najua ukiweza wewe, mimi namaliza tu, kazi rahisi. Yaani wewe ndio ulongeuza na mambo haya. Baada ya kuoa bwana anataka ucheki babu kaoa kitoto, yani kikidi. Basi anataka atembee nacho. Lakini wakati ushakwisha. Tutafute dini sasa hivi. Kuolewa kwako wewe isiwe chanzo cha ugomvi. Kama ulikuwepo ugomvi, basi iwe mwisho wa ugomvi. Yaani mpaka watu washangae. Huyu tangu alipoolewa mke mwenziwe huko mbona ako vizuri? Maana pengine watu wanataka tugombane mimi na wewe na mume wetu watucheke. Lakini hebu tusiwape mdomo.
Tusiwape nafasi. Sawa? Tusiwape nafasi. Walitafute la kuzungumza kwa mume wetu. Mume analelewa na mke na mke analelewa na mume. Naamini tukimweza atatulea. Kusikiliza mwenzangu wao mpaka hapo nimekosea. Naona kama sijakosea.
Afande, afande. Afande. Weka chini hapo. Weka chini wote. Amka juu, amka juu. Wewe, wewe kijana. Wewe kijana. Inuka. Kaa chini hapo. Kaa chini hapo. Weka chini.
Afande mimi ndajitetea. Unanitetea.
Weka chini hapo.
Afande
Wewe. Eh, kijana, kijana. Kijana. Kaa pale. Kaa pale. Weka chini hapo. Nyamaza wewe kijana. Hivi nyinyi mchana wote mchana wote mwezi wa Ramadhani mnakula tu.
Afande afande sina jambo afande
Eh? Ah, inuka, inuka, inuka. Nyanyuka, nyanyuka wewe. Ah, kaa chini hapo. Funga wote pamoja. Funga wote pamoja. Funga wote pamoja. Msomewe nini hapo? Funga yote hapo. Pesa yako inakuwa nani hapo? Funga wote pamoja.
afande mimi kwa afande afande najitetea, afande najitetea mie.
Hebu angalia kuna mwingine amekimbia huko.
Mimi na vidole na vidole
Yaani wewe unafanya kosa kisha unataka kuleta rushwa Ramadhani mchana wote huu?
na vidole vya tumbo mimi afande na vidole vya tumbo na kuja kunywa dawa haya.
Haya, nje. Nje. Twende nje. Twende nje, twende, twende. Wewe.
Sheria.
Twende, twende, twende.
Sawa, nimekusikia uliyozungumza yote, isipokuwa naomba wakati leo nimekukutanisheni hapa, mimi najua ndo nilifanya makosa, lakini nyinyi nyote hamna makosa, mkosa ni mimi. Kwa hiyo nakubali makosa mbele yenu kwa nilioa, niliengeza, na nilikuwa kweli navaa madani haya, napita na njia tu, napita tu, najiona nimependeza, lakini sijijui kama naharibikiwa mtu mzima kama mie. Na kweli mwenzangu huyo ndo naishi naye, naishi na nyinyi nyote, lakini yeye kidogo alikuwa anajaribu kama kunipeleka peleka hivi, lakini si vibaya, ni mwenziwe, sababu ndo naishi naye, wajibu wangu nimsikilize. Lakini naahidi leo mbele yenu hapa, wakati tushakutana hapa, na kama wewe uliozungumza wewe, mimi hili sitolirejea tena. Nitakuwa mwadilifu wa pande zote mbili, huku na huku, na hakuna mkamilifu. Kama itakuwa nimetoka nje, basi naamini nyote wawili mtakuwa mna niongoza. Naomba bibie yule ndo mwenzio, sijakuonesha, lakini nilikwambia wala sijakutambulisha, lakini leo ametokezea hayo, yule ndo mwenzio mkubwa. Utakuwa ikitokezea tatizo utakuwa unawasiliana naye, na vizuri zaidi nitapenda leo katika futari, kama hata tafutari hapa tutakuwa pamoja, basi mimi nitafurahi zaidi tukiwa watatu hapa sote. Hili litanipa faraja ndani ya moyo wangu. Na kusikiliza bi mdogo.
Wapi? Njoo. Ha baba vipi? Ha? Vipi baba?
Mwanangu.
Eh?
Hajapatikana.
Baba amesegwiwa, lakini aliyegwiwa kule na
Sijui maana napenya kama pugi.
sasa mimi nina wasiwasi na Manjo.
Macho.
Na Mpemba mmoja.
Ha?
Na mpumbavu hao mimi nawatilia wasiwasi sana kama washaguiwa kule. Na kama kashaguiwa mpumbavu huo ni mtihani.
Sasa tutajali eh.
Maana mpumbavu yeye akipulizwa tu ataja mmoja wala mmoja. Japigwa.
Baba tushakufa bara. Tushakufa bara baba.
Si tushakufa na hatuna wenyeji.
Baba tutakwenda wapi sasa hivi?
Sasa siku zote kichachuli. Mimi na msemo wangu nasema huwa siku za mwezi ni 40.
Na nyewe mkija pale fujo jingi mwikazo ndo.
Hatuna fujo, ile ni mtihani tu Mungu akitaka tupa. Unifahamu eh?
Mwezi 40 baba.
Sasa si mimi na wewe zetu ni 39. Bado hii moja. Kwa hivyo kichachuli kama tutakuja yarejea yale tuliyoyafanya nyuma, basi kichachuli tutakuwa tu kwenye mashaka.
Mimi sirejei. Sirejei tena hata siku. Baba napenya kama hapa. Ushaona hapa?
Wapi?
Kama hapa.
Basi kichachuli wewe kumpenya kwenye mwana wa ndani eti.
Sijui napenya vipi baba? Kwa sababu kuona tu wale jamaa, kuona tu moto.
Wajua sasa tu kwenye mji saizi. Unafahamu eh? Kwa hivyo tuyazungumze yazungumzikayo. Yalokuwa hayazungumziki tuyaache.
Baba na wasiwasi na mpumbavu
Wale waachie.
atatutaja. Na ndio silali nyumbani.
Wale waachie. Sasa kichachuli. Yote tisa kichachuli. Na 10 tuliokuwa tukiyafanya sie sio.
Ni kweli.
Kwa sababu kichachuli kati ya mie na weye na wengineo zaidi yetu sie. Tuliokuwa tukikutana ndani ya genge lile. Hapana hata mmoja nilipata taarifa ya kuwa yeye ni mgonjwa hawezi funga.
Ni kweli sote Waislamu.
Unifahamu sijui.
Chakufahamu.
Ushanifahamu eh?
Sote tunatoka kwenye mifupa ya Kiislamu. Sote.
Na siye dini ishatulazimu tena tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ujana.
Ushafahamu eh? Tena tufunge siku 29 ama 30 basi na kuacha hata moja. Upo lakini sasa
Nipo. Ama kama manjo kankamatwa amesha.
hii nakwambia, je, hili nitakuwa ni fundisho kwako wewe na mie na wengineo watakaoingia ndani ya gurudumu hili. Si gurudumu zuri, kwa sababu mie hiaga himwage uhadija yangu mie. Tunafahamu eh? Kuwa bwana mimi nitahangaika kutafuta ruzuku tupate futari ya leo. Lakini mie ushaili chanja langu. Sendi tafuta ruzuku ya futari, nenda kule bandaniko hajitia masheli dishi mbili. Sasa kichachuli kilichobakia na tukae mimi na wewe tusikilize nshindo kwa hawa wenzetu waliogwiwa.
Sasa huu mwezi wa Ramadhani tunapo
Eh? Vipi kichachuli? Eh?
Kakaangu.
Hadija ndugu yangu.
Wewe siku zote ulikuwa unanitolea mawaidha hapa. Ha? Wewe siku zote ulikuwa unaniambia nifunge Ramadhani, niswali, niache umbea. Leo unakaa vigengeni unaanza kula.
Si kweli. Si kweli. Hata si kweli Hadija.
Sasa kaka nawaambia, kuacha kufunga siku hii moja bila ya udhuru yoyote, hata uje kuilipa haikubaliki.
Wewe! Kichachuli neno zito. Kichachuli.
tusikia huyo.
Kichachuli sisi tushafanya dhambi. Na ndio maana Mungu akaiweka hii toba. Kwa sababu alijua si wajawe tutakosea.
Kweli? Ni kweli.
Kwa sababu sisi si wakamilifu.
Ni kweli.
Unifahamu sijui.
Chakufahamu.
Sasa kilichobaki kichachuli, mie na weye iwe ni fundisho kwa wengine wasije wakayafanya haya tuliyofanya sie.
Bali siache hata mmoja sasa hivi mimi.
Lakini alhamdulillah Mungu kanujalia huyu ndugu yangu wa kike, Mungu kanamfunua kichwa, kashaniweka sawa mimi kakae. Sasa kichachuli nikwambiavyo, weye rudi msikitini ukaombe maghfira, unafahamu, kwa Mola wetu ili atusamehe. Na mie tarudi msikitini nitake maghfira. Kichachuli mimi sina la kusema. Ondoka. Ondoka. Ondoka usije nichukua gengeni ukaenda nipadishie masheli. Kichachuli uka. Hadija.
Sawa. Mimi nimesikia kweli nina makosa, sikatai, lakini sina pingamizi kwa hilo. Nakubaliana na
Mbona utasema chochote tunachoamua sisi kama hivyo, unakuwa kama hukuridhika? Hebu zungumza, toa nini kilicho moyoni mwako kabisa. Hapana cha kufichana hapa, ndio tushakutana sote watatu.
Nimekubali mume wangu kushirikiana na mke mwenzangu kwa lolote, shida na raha, pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante.
Kitachotokea chochote na uwezo nacho nitawasaidia, na mimi nikiwa na shida nitakuja kwako kuelezea shida yangu.
Asante, nafurahi sana. Na leo kwa kuwa tumo ndani ya furaha, si haba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katufikisha tulipopataka. Leo mimi nitaftari hapa hapa. Bwana akapata iftari tupike.
Asante.
Basi.
Asante. Asante. Bibi, nadhani iftari zimo ndani na mgeni ndo ameshatokezea mwenzio. Kwa hiyo mimi napendelea iftari ya leo mtabaha. Nataka unipikie mtabaha kidogo, na najua vipishi mapishi yako hayajui yule. Mpikie mtabaha, mpikie na fesenjuni ule mchuzi wako ule wa korosho. Pikie. Mimi uko nikitoka huko nikirudi msikitini, mimi leo nitakuwa machena kila kitu. Nitakuja pata iftari fresh, tufutari naye. Muoneshe leo mapishi yako eh. Sawa. Haya. Karibu bibi.
Haya, asante.
Haya, inshallah pia nini mikono. Mimi nataka.
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima, hivyo sote